Kama kuna shida imekupata, mkimbilie Yesu. Sababu ya kanisa ni uombewe na Mungu aingilie maisha yako. Sababu ya kanisa ni uje tuabudu kwa hii madhabahu tumejenga hapa. Hii madhabahu kubwa tumeijenga kwa gharama kubwa, ili jina la Bwana likae hapa. Wewe ukija unaliitia jina la Bwana, Mungu wetu yuko hapa, aingilie maisha yako na akuponye kwa jina la Yesu. Imani yako itakuponya. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Usikubali kushindwa, unaweza kuinuka. Usikubali kuanguka, unaweza kusimama tena. Usikubali kuzikwa ukiwa hai, unaweza kulipuka na ukainuka kwa jina la Yesu. Usikubali waomboleze, amuka na usimame, ulitangaze jina la Bwana kwa ajili ya maisha yako. You can become what others has been, kwa sababu aliyewafanya wafanyike anaweza kukufanya hata wewe ukafanyika. Simama imara. Don't run away from God. Songa karibu na Mungu. Jaribu kumwelewa Mungu maishani mwako, na kama vitandawili vilivyoko maishani mwako hauvielewi, tafuta watu wa Mungu wakusaidie. Ndio maana tuko hapa. Tuna macho mengine ya rohoni, ya ndani, yale hatuelewi hata sisi, Roho wa Mungu anatuelewesha. Yale hatujui hata sisi, Mungu anatujulisha. Wewe unafaa uweke imani yako kwa Mungu na maisha yako yatakuwa salama na wala hutakuwa na tatizo. Shetani alianza kututrace kuanzia barabarani. Story hiyo sijui kama umeielewa. Kumbe vita vyake ni tusifike kumsaidia yule mama. Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Lakini alijaribu kutuzuia na sisi hatukuzuilika. Tulikwenda na kazi njema ilifanyika. Na mimi naamini ya kwamba hiyo barabara ulio ndani ameona pia mwisho wako. Anajua greatness yako. Anajua wewe ni mtu wa maana kesho. Anataka kudiscourage leo. Usikimbie Mungu, songa karibu na Mungu na maisha yako yatapangwa.